Uchaguzi ikikwambia kwamba iko kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndio maana iko mtaani kwako ikikwambia kwamba tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 hadi tarehe 6, tarehe 13 ya mwezi huu hadi 19 itakuwa mtaani kwako kiboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Wahusika ni wewe raia wa Tanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, au utatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao. Wewe ni mhusika, ni mpiga kura mpya. Nenda ukaandikisha upate kadi yako mpya kupigia kura. Lakini vile vile wewe ambaye kadi yako imepotea au kuharibika, nenda fika kituoni na hiyo kadi iliyoharibika au kupotea, jieleze, jamani, mimi kadi yangu imepotea, imeharibika na vipande hivi hapa. Utapewa kadi mpya ya kupigia kura papo hapo bila masharti yoyote. Huhitaji losi ripoti wala barua ya mwenyekiti wa mtaa. Hapana. Zoezi hili ni bure kabisa, na sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunatoa kadi hapo hapo. Nikwambie tu kwamba makundi maalum yamepewa upendeleo wa pekee katika zoezi hili: wanawake wajawazito, wanaonyonyesha, walemavu, wazee na wagonjwa. Wao hawapangi mstari wakifika kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura. Utafika kituoni, utaandikishwa na kurudi nyumbani. Wewe unayenyonyesha, walemavu, wagonjwa na wazee, jamani, tuwape nafasi pindi wanapofika katika vituo vyetu vya kuandikisha wapiga kura. Karibu baba pale.
Uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini pia zoezi hili halina uhusiano na vitambulisho vya utaifa au vya uraia ambao vinatolewa na NIDA. Sisi tunaandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ewe kijana Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, ambao utatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020 mwezi Oktoba, basi na wewe nenda kajiandikishe. Lakini pia wewe ambaye kadi yako imepotea, kadi yako imevunjika, kadi yako imeharibika au imefutika au ilikosewa kuandikishwa wakati ulipojiandikisha mwaka 2015, basi nafasi ndio hii. Na wewe ambaye umehama kata, jimbo au mkoa, basi sasa hapa ulipo nenda karekebisha taarifa zako kusudi uweze kushiriki uchaguzi ufuatao ukiwa hapa katika eneo unapoishi sasa. Kumbuka kuwa haya ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi mkuu, hauna uhusiano wowote na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ewe mkazi wa eneo hili, kumbuka tarehe 13 vituo vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Kwenye kituo kilicho jirani yako ambacho kinatumika kupiga kura mwaka 2020. Lakini pia labda kwa faida vile vile, zoezi hili linaondoa wapiga kura wasiokuwa na sifa.
Ndio.
Kama una ndugu yako kwa bahati mbaya ametangulia mbele ya haki, chukua kadi yake, nenda pale kwenye kituo cha uandikishaji ukiwa na karatasi au tangazo la kifo au cheti cha kifo, waambie mimi huyu ndugu yangu bahati mbaya amefariki, hivyo nataka aondolewe kwenye daftari. Mwandikishaji atamuondoa kwenye daftari huyo ndugu yako ili daftari libaki kuwa safi. Na wewe ambaye umepoteza kadi yako, usiwe na wasiwasi, usiwe na tabu ya kutafuta cheti cha kutafuta barua ya polisi au barua ya mwenyekiti wa mtaa. Wewe nenda kwenye kituo, mwambie mimi kadi yangu imepotea, basi atakupa kadi nyingine. Inawezekana uliandikisha maeneo mengine, lakini sasa hivi uko hapa, lakini kwa bahati mbaya kadi yako imepotea. Nenda mwandikishaji, mwambie mimi nimejiandikisha nikiwa Mwanza, sasa hivi kadi yangu imepotea, lakini nataka nipige kura nikiwa hapa.
Hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, inahusika na uchaguzi wa rais na wabunge ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani wa Tanzania bara. Hiyo kwenye maandalizi ya uchaguzi huo. Sisi tunatoa kadi ya mpiga kura ambao ndiyo pekee inayokuwezesha wewe kupiga kura mwaka 2020 kuwachagua viongozi unaowataka. Kadi nyingine zote, vitambulisho vingine vyote vinasimamiwa na mamlaka nyingine, lakini hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibu baba pale.
Yeye anaulizaje?
Ndio.
Kadi yake yeye nzima, hajahama kata, hajahama jimbo, na toka alipopiga kura mwaka 2015 ana kadi yake ameitunza vizuri.
Naomba nimjibu. Baba, kaka, dada, kama kadi yako ya mwaka 2015 iko nzima, haijaharibika, taarifa ziko sawa kabisa, hujahama kata wala jimbo, tunza kadi yako, utaitumia hiyo hiyo katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2020. Wewe husika katika zoezi hili, wanaohusika nimesema ni wale ambao hawakuwahi kuandikishwa na wana sifa.
Lakini vile vile wale ambao wanatimiza umri wa miaka 18 ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao, wao wanaandikishwa. Vile vile wewe ambaye kadi yako imeharibika au kupotea, utapewa kadi nyingine mpya. Cha msingi sio katika vituo vya kuandikisha wapiga kura saa 2 kamili asubuhi, na utapata kadi nyingine
Lakini
Ngoja huyo aulize kwa faida ya wote, ngoja aulize swali.
mpya. Naam, naam.
nimehama hapa Nyasho, nimehamia Mshikamano na nimejiandikisha hapa kitambulisho ile na ni kadi ya awali. Nataka kupiga kura, nafanyaje?
Anasema alikuwa hapa Nyasho akahamia Mshikamano, sasa anataka kupiga kura akiwa kule Mshikamano, si ndio? Je, anafanyaje?
Hebu muulize, je, muulize hiyo ni kata ya Nyasho na Mshikamano ni tofauti au ni ndani ya kata?
Na kadi anayo. Ni kata tofauti, kata tofauti.
Kaka yangu na wewe unahusika. Nenda ukaboreshe taarifa zako ili umchague, uanze kuchagua diwani wa hapa Nyasho.
Kwa hapo alipohamia sasa
Kule ulikohamia sasa ndio pale utaenda kwambia, jamani, mimi nimehamia hapa, nilikuwa naishi Nyasho, sasa niko hapa. Nataka kupiga kura hapa nilipo mwaka 2020. Taarifa zako zitahamishwa kutoka kwenye kata ya awali kwenda pale unapoishi sasa. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na wasiwasi, nenda.
kituo unaambia bwana, mimi kadi yangu hapa nimeandikisha Nyasho, sasa hivi niko hapa, naomba nirekebishiwe taarifa zangu ili nipige kura nikiwa hapa mwakani.
Ndio. Ndio.
Watachukua ile kadi, watakutafutia, watakutengenezea kadi nyingine, utapewa, itasomeka taarifa za pale ulipohamia sasa, na utapiga kura ukiwa pale. Lakini tunasema kama umehama mtaa ndani ya kata moja, wewe huna sababu ya kubadilisha. Ila kama umehama kata kwenda kata nyingine, lazima ubadilishe taarifa zako.
Aha.
Ila ukihama mtaa, kwa mfano umetoka mtaa ule kuja mtaa huu, kata hiyo hiyo moja, wewe baki, usiwe na wasiwasi, tulia na kadi yako hiyo hiyo, usihangaike. Lakini kama umehama kata kutoka kata moja kwenda kata nyingine, unatakiwa ubadilishe. Jimbo la uchaguzi lingine kwenda lingine, unatakiwa ubadilishe. Mkoa umetoka mkoa mwingine kwenda mwingine, unatakiwa ubadilishe.
Makundi maalum yamepewa upendeleo.
Yes.
Hebu waambie ni makundi gani hayo?
Akina mama wajawazito, akina mama wanaonyonyesha ambao wana watoto wachanga, walemavu, wazee na wagonjwa. Hawa wakenda hawatapanga mstari, wakifika watapata huduma ya haraka na kuondoka. Kwa hiyo kama una mlemavu mpeleke, wala usio na wasiwasi labda utakaa muda mrefu. Kama mama mjamzito aende, asiogope. Kama ana mtoto mchanga ananyonyesha aende. Kama mgonjwa ajitahidi hata kumbeba kwenye kitanda, mbebe, anafika anaandikishwa na kuondoka, wala sio zoezi la kukaa muda mrefu labda awe na wasiwasi. Kumbuka tarehe tumeshasema, lakini pia kama tulivyoeleza awali, zoezi hili halihusiani na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa mwenyekiti wa serikali za mitaa na uongozi wake sisi hatuhusiki nao. Vitambulisho tuna kadi tunazotoa, tunatoa kadi za kupiga kura, sio kadi za vitambulisho vya taifa. Vitambulisho vya taifa vinatolewa na NIDA na watakuja kwa utaratibu wao. Kama umejaza fomu ya NIDA, subiri utapata kitambulisho. Ila sisi tunaandikisha wapiga kura wapya ambao hawajaandikishwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 ambao sasa hivi wana sifa za kuwepo kwenye daftari. Watu hao ni wale ambao wametimiza miaka 18 na kuendelea, wale ambao watatimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2020 mwezi Oktoba, na wale ambao hawakujiandikisha kwenye uchaguzi uliopita kwa bahati mbaya au yote ile, nao wanapaswa kwenda kujiandikisha. Vile vile tunaondoa watu wasiokuwa na sifa. Wasiokuwa na sifa wepi? Kwa mfano, mtu ulikuwa na ndugu yako marehemu, alichagua, alishiriki uchaguzi uliopita, sasa hivi amefariki, basi nenda na kadi yake ili aondolewe kwenye daftari. Lakini tunasisitiza vizuri zaidi, ukija na cheti chake cha kifo au ukija na tangazo la kifo, hiyo itatusaidia kuweka vizuri kumbukumbu zetu.